Welcome to Sulivo TV. Ni mimi Isaka Robert Simkanga. Siku ya leo nawakaribisha sana katika kuendelea na series yetu ya The Genius Behind the Curtain ambayo tumeanza hivi karibuni na utangulizi umeshatoka. Sasa siku ya leo tunaenda kuingia katika the first chapter ya series yetu ya The Genius Behind the Curtain, ambapo tutaanza kuangalia sasa mtiririko wa mafundisho kutoka katika watu ambao wako nyuma ya pazia ya mafanikio ya watu wengi. Siku ya leo katika chapter hii ya kwanza tutaanza kuangazia juu ya nguvu ya ukimya, kwa maana ya kwamba mafanikio katika hali ya juu, kuwa juu bila kuonekana, kuwa katika high success bila kujulikana. Kwa siku ya leo nataka tukazungumzie nguvu ya kimya, kuwa juu bila kuonekana katika jambo lolote, katika mafanikio ya kila jambo lolote, katika biashara, katika kila kitu, unakuwa juu bila kuonekana, bila mtu kutambua hatua zako unazozifanya. Sasa katika dunia hii tunayoishi, ambayo ina kelele nyingi sana, ambayo ina watu wengi sana ambao wanafanya vitu vingi ambavyo sio vya busara, ambayo ina watu wengi sana ambao wanatoa sauti zisizokuwa na michakato iliyo sahihi, watu wengi sana ambao wanatoa kelele zinazowapoteza watu wengi. Lakini pia katika dunia hii ambayo kuna watu wengi wanaoshindana kwa sababu ya umaarufu. Katika dunia hivi vitu vyote na sauti nyingi zinazowapoteza watu wengi kufikia mafanikio yao, kuna watu wachache sana ambao wanaifahamu siri kuu na siri kubwa ya mafanikio, ambayo ni nguvu ya kweli, nguvu ya ukimya. Na hawa utajiuliza pengine ni watu gani? Hawa watu tunawaita the genius behind the curtain. Hawa ni watu ambao hawajulikani hadharani, hawaonekani hadharani, hatua zao hazionekani hadharani, hazionekani katika uwazi. So inakuwa ni ngumu sana kuwa overcome, kuwa distract. Hawa ni watu ambao hawajulikani, hawaonekani, lakini kitu cha ajabu ni kwamba hatua zao na mambo wanayoyafanya ni mambo ambayo yanaleta athari kubwa sana katika jamii. Hawaonekani, yes, lakini ni watu ambao wanafanikiwa kuendesha mikakati na hatua za mafanikio ya watu wengi katika dunia na mafanikio yao. Hawaonekani, it is true, lakini kitu cha ajabu ni kwamba ni watu ambao wamefanikiwa kuendesha michakato ya mafanikio ya kwao na ya watu wengi katika dunia. Hicho ni kitu cha ajabu sana. Utajiuliza tena, hawaonekani, lakini ni watu ambao wamefanikiwa kuleta mabadiliko makubwa na mafanikio ya kweli katika jamii bila hata waliopo kutambua ni nani aliyeleta athari katika. Watu wengi wakati tunajidanganya kwamba nguvu ya kweli ipo katika umaarufu, nguvu ya kweli ipo katika kuona jina lako limeandikwa kwenye kitabu, nguvu ya kweli ipo katika kuona umeandikwa juu ya ukurasa wa mbele wa magazeti. Nguvu ya kweli watu wengi tunaamini kwamba ipo katika shangwe ya jamii kukushangilia kwa kile ulichokifanya. Lakini msichokijua ni kwamba nguvu ya kweli haipo katika hivyo vyote, haipo katika umaarufu, haipo katika shangwe. Nguvu ya kweli iko katika uwezo wa kutawala hali ulionayo kwa wakati huo na hali ambayo unaipitia katika maisha yako. Nguvu ya kweli iko katika kutawala akili za watu wengine bila wao kujua kwamba umefanya hivyo kwa nia ipi na kwa nini. Lakini ukishafanya hayo yote, lengo kubwa mwisho wa siku ni kuleta mafanikio na mabadiliko makubwa kwa njia mbili: busara na uvumilivu. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatokana na haya yote. Sasa watu wengi tunashindwa kujua kwa nini hawa watu wanakuwa hivi, na huu tunasema kwamba ni uongozi ambao, kitu cha kwanza ni uongozi ambao haujulikani na ni uongozi ambao unatoka ndani, sio uongozi ambao unaongozwa na sifa, sio uongozi ambao unaongozwa na umaarufu, Ni uongozi ambao hauonekani, haujulikani, lakini ni wenye athari kubwa kuliko hata uongozi wenyewe. Umewahi kujiuliza swali moja hivi, kwa nini kuna watu sio viongozi wa kijiji, sio viongozi wa kata, sio viongozi wa mkoa, lakini wakiongea neno lao linakuwa na athari na nguvu kubwa ya kuleta ushawishi katika jamii kuliko hata kiongozi mwenyewe? Umewahi kujiuliza hilo swali? So ni kitu ambacho tunasema kwamba ni nguvu kutoka ndani ambayo ipo ndani ya mtu na ushawishi alionao ambao unatokana na nguvu ya ukimya. Sasa siku ya leo tutaenda kuangazia kanuni kuu nne za akili ya nguvu ya ukimya ambazo zinamfanya mtu awe na ushawishi mkubwa katika jambo lolote katika ulimwengu. Watu watajiuliza ni kanuni zipi? Utaenda kuziangalia kanuni zenyewe ambazo ni very simple, ambazo ukizitumia unaweza ukawa ni mtu wa ajabu sana. Na tunasema kwamba kikawaida hizi kanuni ni mikakati na ni mipango ambayo inafanyika kwa siri na kwa hila. Utajiuliza ni kwa nini ifanyike kwa siri na kwa hila? Kwa sababu hutakiwi kuonyesha hatua zako, kwa sababu hizi ni mbinu za busara za kutawala, ni mbinu za busara za kutawala akili za watu wengine bila wao kujua mabadiliko halisi ya hatua zako. So unazifanya kwa siri kwa lengo la kufanyaje? Ni ambapo mtu anafanya kwa siri ili abadilishe, awe na uwezo wa kubadilisha mikakati yake, awe na uwezo wa kubadilisha hatua zake, awe na uwezo wa kubadilisha na mwelekeo wake wa mipango yake yote bila kujulikana na bila watu kutambua alichokifanya. Hiyo ndio siri kubwa ipo katika nguvu. Sasa twende tukaangalie ni hatua ipi na ni kanuni zipi ambazo watu hawa wanazitambua na wanafanya haya yote kuyafanya katika siri ili kuendelea kuhifadhi ushawishi wao katika mwelekeo sahihi. Wanafanya hivi kuwa na uwezo wa kufanya katika siri ili wawe na uwezo wa kubadilika kulingana na mazingira yoyote yale wanayokutana nayo, ili waweze kutunza ushawishi wa kudumu. Sasa kanuni ya kwanza tunasema kwamba mtu ambaye ni the genius behind the curtain anaelewa kwamba mshindi wa kweli mwenye nguvu ya kimya anajua kuwa kuonyesha nguvu yake hadharani kunaweza kumfanya akashinda. Kwa sababu siku zote tunatakiwa uelewe kwamba nguvu ya wazi siku zote ina uwezo mkubwa sana na ina possibility kubwa sana ya kupokea uhamasa na upinzani kutoka kwa watu wanaokuzunguka. Kwa inakuwa ni rahisi sana wewe ni mtu wa kuangushwa mara kwa mara. Lakini nguvu inayojengwa na kutengenezwa katika ukimya ni nguvu ambayo kwanza inajilinda dhidi ya uhasama na upinzani. Lakini kitu cha pili ni kwamba inajitafutia nafasi katika kivuli. Na siku zote kumbuka, unasema kupata mafanikio yaliyo halisi lazima ujifunze kwanza kuwa ni mtu ambaye unakubali kutembea katika kivuli. Unakubali kufanya hatua zako katika siri ili zisijulikane. Na ndio maana tumesema ni mikakati na mipango inayofanyika kwa siri ili kuhakikisha kwamba unabadilisha mikakati yako na mwelekeo wako kwa ufasaha bila kutambulika. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Lakini kanuni ya pili, mtu ambaye ni the genius behind the curtain anaelewa kuwa nguvu ya kimya inahitaji kitu cha kwanza, kupanga na kutekeleza mikakati yake yote kwa busara, kuleta mabadiliko kwa busara, kuleta matumaini kwa busara, kuleta hofu na msukumo ulio na ushawishi mkubwa kwenye jamii kwa busara. Anaelewa hivyo, sio mtu wa kukurupuka. Kwa ili uweze kuwa the genius behind the curtain, lazima uwe ni mtu ambaye unaelewa mikakati ya the genius behind the curtains. Unaweza kufanya vitu ambavyo vipo secret So lazima uwe unaelewa kwamba mikakati yako unayofanya iwe katika busara na utulivu. Hiyo ndio siri ya pili ya hao watu ambao ni the genius behind the curtain. Lakini kitu cha tatu ambacho hao watu wanafahamu ni kwamba wanajua kwamba mtu mwenye nguvu ya ukimya hujifunza kusimamia hisia za watu kwa busara, huleta matumaini kwa busara, huleta msukumo mkubwa kwa busara. Lakini kitu cha ajabu sana, anakuwa ni mtu ambaye yeye ndani ya moyo wake ameshikamana, kwa maana kwamba anakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kubadilisha mwelekeo na mikakati ya mtu mwingine bila hata yule mtu kujua amebadilikaje katika mikakati yake. Ana ushawishi mkubwa wa kumfanya mtu akabadilisha mikakati na kupita njia iliyo sahihi. Kwa lazima uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kusoma hisia za watu, una uwezo wa kutawala hisia za watu, lakini uzitawale kwa nia ya kuleta mabadiliko chanya, sio kwa nia ya kuleta mabadiliko hasi. Kwa wanakuwa ni watu ambao wana uwezo wa kutawala hisia za watu, lakini kwa lengo la kuleta matumaini, kuleta msukumo wa ushawishi kutoka hatua moja kuelekea nyingine inayoweza kuleta mafanikio. Lakini siri ya nne utajiuliza ni ipi? Watu ambao ni the genius behind the curtain wanaelewa kitu kimoja ambacho ni cha ajabu sana. Wao wanajua kwamba ukiwa ni mtu ambaye ni the genius the curtain, mtu mwenye nguvu ya ukimya siku zote anajifunza kupunguza ushawishi kwa baadhi ya watu, kupunguza ushawishi kwa baadhi ya marafiki, kupunguza ushawishi kwa baadhi ya majirani, na kuangalia kwa umakini ni nani anayeaminiwa zaidi, ni nani anayeaminika kwa wakati huu. Kwa wanakuwa ni watu ambao wana uwezo wa kupunguza uaminifu kwa baadhi ya watu, si kwa lengo baya, lakini wanataka kufanya kitu kimoja. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni kwamba wanataka kuongeza uangalifu wa kuzuia usaliti. Akishazuia usaliti, anadumisha ushawishi wa kudumu, na akidumisha ushawishi wa kudumu, lengo lake ni nini? Itamsaidia yeye kuwa ni mtu ambaye ana nguvu iliyo imara na kuzuia kushindwa kwa sababu ya kuaminiana kupita kiasi, kuficha hofu au kuficha udhaifu wa yale anayoyaona kwa macho yake. Hiyo ndio sifa na kanuni kuu nne za mtu ambaye ni the genius behind the curtain. Na hizi siri ndio siri ambazo zinawafanya hawa watu waweze kuwa ni watu ambao wanaleta mabadiliko makubwa sana katika maisha yao na maisha ya watu wengine kwa ujumla. Huu ulikuwa ni utangulizi wa chapter yetu ya kwanza ya safari ya series ya The Genius Behind the Curtain. Kwani utangulizi wa kuangalia hizi kanuni ambazo tutaenda kuziangalia kwa undani, kila kanuni kwa kipengele chake kwa ufupi. Sasa mwisho wa siku unatakiwa uelewe nini? Mwisho inabidi uelewe kwamba nguvu ya kweli, maana halisi ya nguvu ya kweli ni kwamba lazima uwe na uwezo wa kubadilisha mikakati yako, kubadilisha mipango yako, kubadilisha njia zako binafsi kwa wakati ulio sahihi. Kubadilisha hatua zako, mwelekeo, njia zako zote kwa wakati ulio sahihi. Na hivi vyote lazima vifanyike katika siri, kwa sababu ukivifanya katika siri utakuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kubadilisha mikakati yako, kubadilisha mwelekeo wako wa kile ulichokuwa unakifanya mwanzo, ili kuavoid distraction ya attackers ambao wanakuja mbele yako na kufikia mahali ambapo ulitamani kufikia. Thanks too much. Huu ulikuwa ni mwanzo wa hatua yetu ya kwanza kabisa ya chapter yetu ya kwanza ya kuelekea katika safari ya series yetu ya The Genius Behind the Curtain. I mean that you have learned something very important from me. So you need to dig deeper. You need to listen as much as possible. Don't forget to subscribe, kushare, kucomment na kulike kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi katika safari hii ya series yetu ya The Genius Behind the Curtain. Usihofie, comment whatever you think.
Kama hujalizika, comment. Kama unahisi sio sahihi, comment. Whatever the case, we need to learn from mistakes. So usipo comment, usipotoa maoni juu ya kile ambacho umekiona, I won't change from where am I to make something which is very real and true, which can make a great success from here. Kwa ushirikiano wako ni muhimu. Whatever the case, comment, subscribe, like and share in order to learn more. Welcome to Stream.